Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course unakuwa unasogezea na vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo ipo vita kubwa sana ambayo imeweza kuibuka kati ya Zuchu na Zari the Boss Lady. Hawa ni masuperstar wakubwa ambao wamekuwa na influencing power ya hali ya juu sana, mwingine akiwa msanii, lakini pia mwingine akiwa ameendelea kujikita kwenye masuala ya kuwa ambassador wa makampuni tofauti tofauti na vitu kama hizo. So tunakumbuka bwana, baada ya Zari the Boss Lady kuachana na Diamond Platnumz aliweza kukaa kwa kipindi cha muda mrefu mpaka anakuja kumpata Shakibu ambaye huyu ndiye ambaye mpenzi wake kwa hivi sasa na ndiye mume wake, kwa sababu alifanikiwa kuweza kufunga ndoa na of course wamefanikiwa kupata wameshindwa kupata watoto mpaka hivi sasa, kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa sana na ndiyo kitu ambacho kime rise up issue hii kwenda viral mpaka hivi sasa, kwa sababu kwenye Young African Famous bwana, movie hii ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni, kutokana na kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kufanyika humo ndani na Diamond Platnumz alikuwa mhusika bwana. Kuna scene ambayo alionekana Shakibu akiweza kumsimulia Diamond Platnumz ya kwamba amekuwa akitumia njia mbalimbali kuweza kuhakikisha anapata mtoto kwa Zari the Boss Lady, lakini imeweza kushindikana. Sasa hivi anahitaji kutumia njia nyingine kwa sababu njia ya kawaida imeweza kushindikana. So Zuchu amekuja ku rise up mada ya kwamba age ya Zari the Boss Lady bwana ni kubwa sana kiasi cha kwamba ule muda wa kuweza kupata watoto na kuweza kutunga watoto au kutunga mimba, ujauzito umeshapita. Kwa imekuwa ni swala gumu kwake kuweza kuhakikisha kwamba anapata mtoto kwa hivi sasa, kwa sababu right now ana miaka 46 na ukiangalia amezaliwa mwaka 1979, so imekuwa ni ugumu wake huko hapo kuweza kupata mtoto, lakini kwa Shakib bado ni kijana mdogo ambaye of course anacheza kwenye miaka 27 kuelekea 30 hapa. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imemuumiza sana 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 Zari the Boss Lady, akiweza kuhisi kwamba kuna namna ambayo Zuchu ameweza kumkosea. So hapo ndipo ambapo Zari the Boss Lady bwana na yeye akaweza kutuma ujumbe mzito kwa upande wa Zuchu wa kwamba kama hatopigania ndoa yake kwa hivi sasa akiwa na miaka 32, basi ajitayarishe kuweza kujikuta kwamba anaingia kwenye trouble hii akiwa hana mtoto kabisa, kwa sababu kwa upande wake ana watoto takriban watano. Watoto wawili aliopata na Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan, na watoto watatu aliweza kuwapata na mama yake ambaye of course aliweza kufariki ambaye alikuwa anaitwa Ivan, ambao hapa ninazungumzia wakina mtoto ambaye anaitwa Queens, Titel na wengine wawili ambao of course ni watoto wake, so ukijumlisha ni watoto watano. Lakini kwa upande wa Shakib bado hajafanikiwa kuweza kumzalia watoto wote, so hii imekuwa ni contradiction sana na imeendelea kufanya bwana Zari the Boss Lady azidi kuumizwa sana pindi ambapo anazungumzia swala lake la umri na masuala ya urembo, pindi ambapo anakuwa anaonekana anajipamba sana, anafanya surgery, well umri wake umeshamtupa mkono. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe wa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.